Yes, bana, achana na stori za kwamba anatupiwa majini. Mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha wananchi Young Africans Fiston Kalala Mayele, huyu ni mshambuliaji ambaye alifanya vizuri sana ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans na kuwapa mafanikio makubwa sana. Mataji ya ndani waliyapata wakiwa na Fiston Kalala Mayele, lakini kama itoshi aliwafikisha mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika licha ya kuondoshwa na USM Alger kwenye hatua hiyo na kukosa taji la kombe la shirikisho Afrika, ya kibuka mfungaji bora wa michuano hiyo, kiasi ambacho kilishawishi sana mashabiki pia wa soka hususan pale katika taifa lake la DRC kwa maana ya DR Congo kushawishika kupiga debe pia kwamba aitwe timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia mbali na kuitwa kwenye taifa hilo, walitamani pia acheze, lakini changamoto kubwa ya namba kwa Fiston Kalala Mayele ilikuwa ni kutoka kwa nyota Cedric Bakambu, ndiye ambaye alikuwa anamnyima usingizi, anamnyima namba pia ya kucheza timu ya taifa ya Kongo, na hata kwenye michuano ya AFCON tuliona vile ambavyo alikosa nafasi ya kucheza. Sasa na taarifa kumuhusu mshambuliaji namba moja, chaguo la kwanza wa timu ya taifa ya DR Congo, namzungumzia Cedric Bakambu ambaye yeye alifanya vizuri sana katika ile michuano ya AFCON 2023 pale Ivory Coast, na hivi sasa ripoti ambazo zipo ni kwamba amejiunga na klabu ya Real Betis akitokea Galatasaray ya pale nchini Uturuki. Cedric Bakambu awali alikuwa anacheza Galatasaray ya Uturuki, lakini hivi sasa amevuka boda kuelekea pale Spain na atakwenda kujiunga na kikosi cha Real Betis, moja kati ya kikosi ambacho kimekuwa na wakati mzuri pia kwenye ile michuano ya La Liga Santander pale nchini Spain, na tumeona kile ambacho amekuwa akikionyesha kila uchwao. Alizaliwa mwaka 1991, hivi sasa akiwa na umri wa miaka 32. Cedric Bakambu national team amecheza kwa muda mrefu na ana sifa pia kucheza kama mshambuliaji wa kati na mara chache pia akicheza katika nafasi ya winga, mara chache amekuwa akifanya hivyo. Amepita vilabu vingi sana ikiwemo Olympique de Marseille, lakini pia amecheza Olympiacos, Al Nassr pia alicheza kabla ya kujiunga na Galatasaray ambapo nako pia amecheza. Kabla ya kujiunga na timu ya taifa ya DR Congo alipita pia timu za vijana za Ufaransa chini ya miaka 18, 19 na 20, na timu ya taifa ya Congo alianza kuitumikia mwaka 2015. Sijaelewa vizuri bana. Kwa hiyo huyu ndo mshindani wa karibu sana wa namba wa Fiston Kalala Mayele, na amekwenda kujiunga na Real Betis pale nchini Spain kwa ajili ya kuendeleza harakati zake pia za maisha. Haya ni matunda pia ya michuano ya AFCON ambapo imeendelea kufungua milango kwa nyota mbalimbali kusaini timu mbalimbali pia duniani mara baada ya kuonekana wamefanya vizuri kwenye michuano ya AFCON 2023. Asante kwa kuwa sisi, endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter VOT_media. Lakini pia kama unataka kuwa mwamba barabarani, dereva bora kabisa, fika Nyota Driving School, wako Mkuyuni, jiji ni hili hili la Sato na Sangara, jiji la miamba, jiji la Mwanza. Ukifika pale utakuwa mwamba kabisa barabarani, ukijifunza magari binafsi, magari ya abiria, kuendesha viongozi, bajaji, pikipiki na vitu vingine kama hivyo. Asante, uwe na wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva.